Kubwa nyanda za juu kusini, mtu tatu kama mtu 300,000 mundani. Niko na Brain Mpogole Mportuguese Mreno BM nambari 17 mgongoni, mzee Nondo, lakini pia nipo na Mark Musha Madhan Kopara saba le Profesa mchambuzi wa kabumbu, niite Joseph Martin Lesu King Lesu El Femenom. Tupo sambamba mpaka tamati 6 kamili za mchana bwana. Leo EPL kama nilivyokujuza, ratiba ipo, kuna mitanange mitatu inapigwa. Everton kwenye dimba la Goodison Park anakaribisha Crystal Palace majira ya saa 3 na dakika 45 za usiku. Mchezo mwingine Aston Villa ya Steven Gerrard nyumbani kukaribisha vijana wa Turf Moor majira ya saa 4 kamili za usiku Burnley. Lakini mchezo mwingine unapigwa huko darajani Chelsea katika dimba la Stamford Bridge kukaribisha Leicester City the Foxes. Mitanange mitatu. Bwana, ndugu yangu Brain Mpogole, endapo Everton akishinda hii leo anaweza akaondoka kabisa kwenye hatihati ya kushuka daraja, lakini kigingi ni Patrick Vieira na Crystal Palace wanatoboa hii leo Everton.
Ah, of course Everton wapo kwenye wakati mgumu sana. Katika mechi ambazo zimeoma labda ni mechi dhidi ya Brentford kama nakumbuka, wamepata nafasi ya kuongoza karibu hadi goli 2-1. Wamesawazishiwa, baadaye Brentford anashinda goli 3 of course ziko mbili. Kwa hiyo ni mechi fulani ambayo ilikuwa ngumu sana. Mechi ya leo ambayo wanaenda kucheza dhidi ya Crystal Palace ni mechi bado ambayo itaendelea kuwa ngumu kwao, na mechi ya mwisho nafikiri wanamaliza dhidi ya nani? Ya Arsenal, si ndivyo? Arsenal anahitaji top 4. Bahati mbaya zaidi mechi iliyopita akapoteza dhidi ya Newcastle United, lakini bado ana nafasi kuhakikisha kwamba labda kuingia kwenye top 4 endapo kama Spurs wakajikao, of course wakajikwaa kwenye mechi yao ya mwisho dhidi ya Norwich City. Kwa hiyo Everton wanatakiwa tu kufanya kazi baadhi ya vitu vichache. Defensive release ni kwamba hawako vizuri sana, wako wiki sana. Timu yoyote ambayo inaweza ikawa inacheza, watu wasema kwamba ina press high, unaona kwamba Everton anakubali sana kufanya makosa mengi sana. Binafsi naamini kwamba mwalimu, hili ni tatizo la moja kwa moja kutoka katika uwanja wa mazoezi. Frank Lampard anahitaji tu kukaa chini na kuangalia kwa nini ilistahili kuja kuiongoza Everton. Watu wanaendelea kutamani kuiona Everton labda endelee kuwepo kwenye Premier League. Kuna ile Merseyside derby dhidi ya Liverpool ambayo imekuwa ikichezwa mara kwa mara, achilia mbali tu hivyo, lakini tunajua kwamba Everton ni miongoni mwa timu ambazo zimejaribu kuishi kwa muda mrefu sana ndani ya Premier League tangu nyakati ambazo David Moyes yupo, Sir Ferguson yupo katika upande wa kocha Manchester United, na hata chaguo la Ferguson anaondoka, Moyes ndo alipigia chapuo kwamba hebu nenda akachukua.